Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo mazuri kweli kweli, mambo barabara kabisa. Nikusii tu uendelea kuwa nasi siku zote, kila wakati. Kupitia sisi utapata habari kemkem kabisa za kimichezo. Nikwambie tu kimsingi cha kufanya wewe ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi unakuwa umetisha kabisa ama umefanya jambo la maana. Mimi niseme tu asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe, kwa maana tayari mnakuwa mpo katika mfumo mzuri wa kupata update mbalimbali za kimichezo. Ligi ikiendelea kutamatika, mambo yakizidi kuwa mazuri kweli kweli, niseme tu Young African wanazidi kuwa sawa. Joseph Guede anazidi kuimarisha klabu ya Young African kwa kufunga kila wakati. Kuelekea ligi kutamatika sasa rasmi, taarifa ambazo tunazipokea, taarifa hizi ambazo ni za usajili. Kiongozi wa SportPesa pia ni mdhamini wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia ABBASI TARIMBA. Abbas Tarimba amkaribisha Chama Yanga. Kuna sababu gani za ABBASI TARIMBA kumkaribisha Chama Yanga? Habari za chini chini zinasema kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko vizuri kwa moja ya mchezaji hatari kabisa wa klabu ya Simba, raia wa Zambia. Hapa namzungumzia Clatous Chama. Chama anakwenda kusaini ndani ya klabu ya Young African. Chama anakwenda kusaini katika klabu ya Young African kwa donge nono kabisa, mshahara wa milioni 14, nyumba pamoja na gari, kila kitu kikiwa kiko sawa. Basi Clatous Chama tayari tunaambiwa mambo yamekamilika. Abbas Tarimba ameamua kufanya maamuzi ambayo ukiwa kama vile mwekezaji ama mtu mwenye pesa unaweza kuyafanya. Tutaiona Yanga mpya ikienda kujengwa na wachezaji wenye majina. Mchezaji kama Clatous Chama ni mchezaji hatari kwelikweli, mchezaji ambaye alikuwa anategemewa katika klabu ya Simba. Sasa rasmi mchezaji huyo amekwenda kusaini ndani ya klabu ya Yanga. Karibu Clatous Chama mwamba.